Hapana, hataenda Simba, hataenda Simba.
Kwa nini?
Iko enda Ulaya.
Simba hawakuleta ofa.
Alileta ofa lakini alikuwa nyuma sana. Angekuwa mapema ingekuwa mzuri sana.
Ofa yake ilichelewa.
Ndio.
Lakini ilikuwa inashawishi kwa maana mzigo ulikuwa wa kutosha.
Unaona Simba, unaona kama unatumika na mtu, hapana kuwa natafuta mchezaji kama window kama nini na machi naisha. Kama unatafuta mtu, mnajua kama kuko jamaa yetu mwana anakuwa Kongo, mnamwambia mapema, mnamwambia mapema. Yeye sasa iko atengeneza mtoto, anatengeneza mtoto akwe paka saa mtoto anaenda. Sasa sie tulikuwa tulishatuma kila kitu Ulaya juu mtoto aende Ulaya. Sasa Simba kakuya nyuma. Mi naongea na kila mtu Simba, naongea na Salim, naongea na Magoli, naongea na Mulamu, naongea na kila mtu. Bangeniambia mapema ingekuwa mzuri sana. Sasa Simba abana abiko sa Yanga. Yanga kama nakupatia confiance mtu moya banatumika na wewe. Me Simba unaona kesho biko na mtu, kesho biko na mtu fulani, njo tatizo ile ya Simba.
Kwa hiyo hakukuwa na mawasiliano mazuri baina ya upande wa mchezaji na upande wa klabu.
Ndio.
Na sababu hasa ni nini? Kwa nini hawakuja kwako moja kwa moja, walikuwa wanapita njia za pembeni kama ulivyosema awali?
Kila wakati, kila mwaka mi natumika na Simba tangia mwaka 2020. Sasa kila mwaka kama mimi nawalomba nitie mchezaji mmoja kwao, hawatakaki hata. Unaona?
Ndio.
Sasa niliwaambia tu kitu moja, mtanitafutaka. Hivi sasa wananitafuta. Donc ndio maana sitaki mtoto aende kule.
Kwa hiyo uliwaambia kwamba ipo siku mtanitafuta.
Ndio. Nilikuwa pale Dar es Salaam 2022. Nilikuwa pale.
Aha. Na hiyo 2022 nini kilitokea baina yako na Simba? Kwa sababu kwa maelezo yako hapo kuna kitu nakipata hapo, kama vile kuna sintofahamu pia, na ndio maana pengine wanabadilisha badilisha watu wa kufanya nao mawasiliano. Aha, kwa hiyo wewe unawadai inatakiwa wao wakulipe,
Ndio, banilipe franga yangu. Kama bananipa franga yangu watakuwa napata wachezaji wazuri sana kila mwaka $5,000.
ambazo zilitokana na nini hizo dola 5,000?
Madili tunafanya tu madili yetu tu ya madili tu fulani fulani, bado mpaka saa hii habanijibu, habalipa mpaka saa hii habalipa.
Na kama hawajakulipa utaendelea kuwapeleka Ulaya. Aha. Na wachezaji gani wa upande wa Yanga ambao ulifanya nao biashara?
Siyafanya biashara na Yanga. Mi timu yangu Dar es Salaam ni Simba, sio Yanga.
Okay. Ndio. Na yote kwa yote sasa Simba ikitokea wamelipa hilo deni ambalo unawadai, utakuwa tayari kuhakikisha unawasaidia biashara zao zitimie?
Ndio, unaona, niliambia nani? Niliambia batu ya Simba hapana kuwa nauza wachezaji fanga mingi sana. Leta malaki moya, kila sio politiki nzuri. Kama mnataka wachezaji Kongo hapa Kinshasa, mnatoa mali, tunatafuta watoto ya 15 na 16 bazuri sana enye biko hapa Kinshasa, tunapatia mafamili ya kwao hata elfu moja, elfu moja, elfu moja, bale watoto bote banaenda Dar es Salaam Simba, biko nacheza Simba, Simba timu ya pili Simba. Kisha mwezi moya kama bale watoto mwezi moya banabakia pale Simba, nakula mzuri, banalipia hata franga kidogo. Kisha mwaka moya ni wachezaji wazuri sana. Sasa Simba hataki ile politiki, anatafuta tu mtu, anatafuta tu mchezaji moya iko yule anatafuta. Hapana, ifo kuwa na politiki ya mzuri ya kutafuta wachezaji.
Sawa, turudi pale kwenye dola 5,000. Ilikuwa ni kwenye uhamisho wa wachezaji kwa sababu huo mwaka ulioutaja nakumbuka Simba alikuwa anamenyana na AS Vita Club.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Ile tusiseme, ile dola 5, ile tusiseme. Tuseme tu maneno hii ya hii
Bana Super Agent, mimi nakushukuru bwana, asante kujiunga nasi na tunakutakia kila laheri na uendelee kutuletea mashine za maana hapa kwenye ligi yetu.
Sasa tafurahi sana kama unakuwa Kinshasa.
Bila shaka utafika.